Kiwango chako cha ushindi katika giza kinategemea kiwango cha neno ulilobeba ili uweze kuwa na ushindi dhidi ya giza. Sio kama unanielewa? Ndio maana ukiwasha taa hapa, kiwango cha mwanga ulioko hapa ndio utaona pia ukubwa wa giza umeishia wapi. Ukiongeza taa utaona na giza linaendelea kusogea. Kwa unashangaa eneo hili lote limetawaliwa na mwanga kwa sababu ya kiwango cha taa, ukubwa wa ni current zinaitwa ni kule ndani zinazofanya mwanga uwe mkubwa. Haleluya kanisa. Ndio maana Paulo anatuambia neno moja, sio kama huwa tunalielewa sana. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Anamaanisha kiwango cha nuru ndani yako kinaongezeka kwa sababu ya kiwango cha neno unapoingiza ndani yako. Lakini pia haishii hapo. Ushindi wako katika fahamu na fikra na hisia zako, ushindi wako utatengenezwa kwa sababu ya kiwango cha neno ulilobeba. Kwa sababu neno ulilobeba halikupi tu nuru, lakini pia linakupa kuongezeka kwa kiwango cha imani. Kwa hata kama giza litakuwa limekuzingira namna gani, ndani yako kuna nuru inayong'aa ambayo hata shetani akija akasema vyovyote anavyoweza kusema, akahubiri mahubiri yote ambayo anaweza akahubiri ndani yako, hayatapata nafasi ya kupenetrate kwenye nafsi yako, sababu kuna nuru imekaa pale ambayo hawezi kushindana nayo.